Au wanakuita eti.
Mechi ya ukweli.
Eh bwana, zimepita siku nyingi sana tangia tumeonana mara ya mwisho tukapiga stori tangia mwaka jana.
Kutoka mwaka jana.
Kwanza tu basi tuseme heri ya mwaka mpya.
Nashukuru sana.
Kilichopo kunaonekana Simba kama bado hakujatulia, hakujatengemaa, haijulikani kama ni uwezo wa wachezaji umeshuka ama tatizo lipo kwa viongozi. Baadhi ya mashabiki wanadai tatizo ni kwa viongozi. Baadhi ya watu wengine akiwemo kocha anasema uwezo wa wachezaji wanaosajiliwa Simba bado hawana quality ya kucheza Simba.
Hapana, sio kweli. Simba waume wamejaa tu, lakini wachezaji wapo wazuri. Simba wachezaji wazuri mno, ila pale kuna uni na uni ule hautapona mpaka viongozi wote watoke pale wote. Kwa hiyo tumekuwa sasa washabiki wa Simba tukaenda kuangalia mechi tunakwenda vidonge. Tukienda kuangalia mechi sasa tunakuwa na vidonge mfukoni.
Mnatembea na panado?
Yaani wakati wote alafu tunakaa kama majipu vile.
Na?
Nakata kwa moja moja shuti bu tunakaa pembeni chu buti chu tunakaa pembeni. Mashaka makubwa pale kama uongozi hujatoka. Kuanzia ngazi ya juu yote mpaka Mo tumtaki.
Mpaka Mo tena?
Mo tumtaki Mo. Kwani Mosi kama za Mdeuji katukosea kombe la Asia vijana yule. Na Mosi vile vile. Mkono wa kushoto anapeki, mkono wa kulia anachukua. Pande mbili yule.
Tumesikia kauli ya Julio. Julio anasema ikiwezekana Mo watu wake wote watoke kwanza, wapishe sura, aingize uongozi mpya, watu ambao wanaongoza Simba, watu wanaotokea upande wa Mo watoke wote, wapishe, aingize uongozi mpya, na akishindwa yeye Mo achie timu moja kwa moja, inaonekana kashashindwa.
Mwenyewe Mo atoke na vile vile. Kushinda kishashindwa yule. Mo atoke. Kwa Mo kwa sababu sera zake, Mo hela za ushirika zile. Mwindi afanya biashara ya sala. Wewe unaona mwindi anauza nyanya wapi?
Hakuna.
Ndio Mo atakuwa kuuza nyanya yule. Mo atakuwa kuuza nyanya.
Kwa hiyo anafanya biashara ya faida ndani ya Simba.
Kumbe wewe kama unapata hasara, unajua kuna miaka fulani Yanga alikuwa anaongoza na mtu mmoja aitwa Shirazi. Alinunua basi saba akazanika Yanga Afrika zikatembea njiani bila leseni hapo. Kumbe hamna hata basi moja la Yanga. Alipomuuza kachukua kazi zote. Na ndio kama Mo vile. Pale watu wa uni tu pale. Pale Simba itaka itengemee vizuri, Mo atoke.
Basi.
Atoke Mo tu.
Sio Mangungu.
Mo atoke. Akitoka Mo, Mangungule anampata Mo. Wanapanga kamari wale. Mwindi wote mcheza kamari. Mwindi wote.
Kwa hiyo na Mangungu naye na beti.
Ndio wale. Wote wale. Wewe mwana Mangungu. Si mechi moja ndio kapajeza Simba Mangungu Simba vile. Yule muuni yule. Yaani muuni. Kusema kweli tuko hali mbaya. Tuko hali mbaya kweli kweli. Yaani tuko hali mbaya. Na sio kama mgonjwa yuko hapo nasema odiani SU.
ICU.
ICU. Yaani ukitoka kama kipa katika penalty kwa. Yaani kutoka odio kama kipa katika penalty, sio fundi mpigaji kakosea. Tuna hali ngumu.
Unaliona kombe Msimbazi?
Kombe la timu gani?
La ligi kuu.
Hata kampira cha ndimu tuchukue kombe. Cha ndimu tuchukue.
Lakini mashabiki wengi wana matumaini kwamba watabeba kwa sababu wametoka kwenye kombe la Mapinduzi, wametolewa na Azam, tena Azam amechukua utamu wenu.
Hajafikiria kwa we Azam watu wa kutunyanyasa sisi. Basi ndio akitoka Azam anakuja Mtibwa.
Mnagawa utamu tu.
Yaani hatari. Yaani hatari. Yaani Simba ile ina malaria. Simba yule ana malaria. Hata viduku anamchezea. Wewe rafiki yangu tunaanza mwaka kama vile. Hatuna timu, ujanja tu. Maneno mengi tu, hatuna timu kusema kweli.
Mnacheza kiujanja ujanja.
Ujanja tu.
Mnatafuta zigo mumwangushie nani?
Zigo cha Mo atoke tu. Mo akitoka Mo na timu yake itatoka. Sio tuanze kutoa timu bila Mo. Ataita vile vile Baraka vile vile.
Kwa hiyo mnataka Mo atoke ili vibaraka wake wote waondoke.
Mo mwenyewe atoke. Ndio atatoka.
Lakini mtakosa tajiri.
Mwako wengi matajiri. Timu ile timu kuna mtu anaitaka ile. Ile timu kuna mtu anataka. Sasa wanajua wale akiingia huyu wale wengine hawakamati vyeo pale. Ndio maana ngania wale, wanamngania yule. Akiingia tajiri mwingine mpya. Wale baraka wa Mo wale watakosa nafasi, ndio maana wanang'ania vile. Yote sisi tunalia kufa tu ya geni tu. Nani kufa Anskopu.
Kufa Zakaria.
Tumeumia sana. Yaani kama pancha talia mbele. Gari lazima ende polini. Hivyo angekuwa Anskopu hapo kusema kweli Anskopu yupo pale. Mjinga kama usingefanyika.
Yanga wanashusha vyuma tu majirani zenu.
Sio ana hela. Sisi tuna hela ya kuonyesha, sio ya kutoa. Sisi tuna hela ya kuonyesha.
Yanga anaenda kutoa, onyesha atoa.
Hela ya Mwarabu inatoka tu.
Mwarabu ni mtu yule Muhindi. Yuko Mwarabu. Mwarabu sasa tena ile ya mwanae kwenda shule tu. Iko mfuko shati ya mwanae kwenda shule asubuhi chekechea. Mtu anatoa tu.
Kama masiala hivi.
Hajatoa baba mtu hela, hela anatoa mtoto tu ile ya kwenda shule.
Ndio inatumika Yanga.
Ndio mtoto wa garibu.
Wamemtaka Okelo wamemshusha.
Sio kero. Hata mkitaka Zidane anamchukua. Hata Zidane ukimtaka Yanga anakuja.
Mnakaza kwa Mpanzu nyinyi.
Hajakaa vizuri tu. Mnaweza kusema mwakani hayupo. Kwa Mpanzu? Bado kidogo tu.
Engineer Hersi anafanya balaa.
Bado kidogo tu.
Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba Simba kama wanahitaji kufanya usajili waangalie usajili wa kwanza, ikiwezekana wafanye usajili wa Engineer Hersi Said akainyooshe Simba.
Hapana. Hapana. Kifanya tutaingia matatani. Sisi tusuke timu yetu sio ya kushindana na Yanga. Yanga yenyewe tusumbua si wanne tu. Kapome,
Diala,
Diala, atusumbua nani yule?
Ule ukuta wa nyuma Maxi,
Max Nzengeli, na Baka tu.
Ule ukuta uwasumbui kabisa wa Dickson Job.
Baka tu ndo Baka tu. Na Baka alikuwa zile kareti basi watu tunaona. Akilikuwa mtu mmoja kareti basi wote wanaogopa. Maana Baka anacheza kareti sio football. Anacheza kareti.
Mnaziogopa sana zile.
Sio mimi, wachezaji wenyewe wanaogopa. Mtu kishapigwa kareti moja huko kama mzee kapigwa kareti ya pili hajua.
Mzee wa taekwondo yupo lakini mnaye Jonathan Sowah.
Soa mimba. So mwenyewe kishabadili dini sasa hivi. Kishabadili dini yule.
Kwa nini?
Mashuti kila vya shuti nje ya goli. Kishabadili dini yule.
Mlimsajili kwa mbwembwe lakini.
Si ni mwalimu mpya. Mwalimu mpya akiolewa si ndio chama chamla.
Au ni vile mchezaji wa Yanga kaletwa kwenu kuja kupimwa nizamu yake.
Pale yule kaja pale kaja kuchungulia pale maslahi fresh. Kama tumewashikia tu.
Da.
Pale unaweza kukuta msanii mbele wote mwakani ondoka. Unaweza kukuta msanii mbele unaondoka.
Masiala hayo.
Yeye anaangalia huko ngapi 50, mimi natoa naongeza 10 60 njoo huku.
Lakini kilio kikubwa ndani ya Simba ni Mangungu.
Mangungu ndio anaonekana kwa sababu ni mwenyekiti. Lakini wewe fikiria Matola, makocha ngapi anafukuzwa yeye pale kocha msaidizi, ana la mbele ana nyuma. Namba yeye ndio anauza timu. Huku tunapanga kuna mchezaji Burundi, Matola anaenda Burundi kwa mchezaji fulani, Yanga ndio kutoa hela.
Da.
Kwani vipi?
Lakini alipewa timu yeye akaiongoza ikapoteza mechi moja tu mkashindwa kumwamini moja kwa moja.
Sio yule yeye akipewa pale anaweka matamanio fulani, akabidhiwa uze vizuri. Yaani mchawi mpe mwanako ile, yule afanya vile ana maana yake. Atakaonekana maana uze na uze sana.
Kwa nini timu lakini akipewa Matola inafanya vizuri na wakipewa wengine wanachemka?
Sio tumtaki Matola pale aje Mkunda, labda na mwandazi mjuliwe kidogo anasaidia. Wala mpira kisa sera.
Watafukuzwa kwa sababu ya ukweli wao lakini.
Sio kweli. Mgunda Julio wale Simba kweli kweli, sio Matola. Matola rangi ya Simba yenyewe imepayuka ile.
Kacheza Simba maisha yake yote.
Sio sababu imepayuka hiyo. Kwani mkeo anakuanalia sana si naendo kati ya sumu ufe. Kwani mkeo analia sana analia mume wangu mendo kati ya sumu ufe.
Imekaaje kaaje hiyo?
Amekaje kaje wewe hujui? Umeambiwa mali zako, watoto wako, mkeo fitina kwako, ndio ile. Yaani Matola kwani fikiri akifungwa Simba na analia sana.
Kwa hiyo Matola ni fitina ya Simba.
Wewe bwana hujui bwana. Yule kutoka pale akaenda mimi na furahi tu. Kwani wanampira sasa wako wengi?
Ni miongoni mwa wanaochekea chooni.
Matola nani mtempea sema hapo mimi na watu. Kwani watu wenyewe wao. Mpili kaonaje? Kaona kuna watu bwana. Watu kweli wao.
Mohamed Hussein Tshabalala anaonekana kijana alivyokuwa Simba kama ulikuwa anamzeesha hivi.
Acha tu. Wala songee sana bwana.
Machozi anataka kutoka.
Kuna kitu kimoja ukiangalia hata mwanao kanampikia ugali kila siku. Siku ukimpikia ubwabwa unakuwa na mambo ajabu ajabu, lazima utayafanya. Utashangaa nyama ya shamba la kushoto, anataka kubanda pamoja na bwabwa, maana aamini. Sababu shughuli kama anavyoona shughuli. Shughuli ya Uswahilini na Masaki tofauti. Shughuli ya Uswahilini watoto wataka fasani zao moja moja watagombea, lakini Masaki waweke jumla.
Kwa masaa kile anajipakulia mwenyewe. Kwa sababu ubwabwa kwao si tatizo. Huku ubwabwa tatizo kwao. Sasa lazima muone hiyo Tshabalala sasa muone kaonekana kijana kwa maana kule kwa kwenda hamna mtu ananuna, watu wanacheka, yeye atanunia nani? Huku watoto wananuna, kwa kucheka anacheka mmoja tu.
Tena anacheka kwa nadra.
Sikukuu hadi sikukuu hiyo. Ndio kapata viatu vipya na shati jipya na anachekelea siku hiyo. Toka pale basi. Lazima kale kombe limelikosa juzi ile, ndio shaanza kuvurugwa.
Mapinduzi mmeikosa.
Ndio shavurugwa.
Eh?
Shavurugwa baada mapinduzi yanakuja nini? Muungano.
Muungano.
Ndio mapinduzi muungano. Ligi kuu kesho nacheza.
Kuna mashindano mechi za ligi kuu na mechi ya klabu bingwa inayofuata sasa.
Ndio hapo.
Natoka.
Yaani hapo tulipo ndo kama hapo tulipo sasa hivi. Ndio kama chupi tuvae za jinzi.
Eh?
Kama chupi tuvae za jinzi sana.
Hali ngumu. Kama mnaalisha.
Nakwambiaje? Yaani sana kama chupi za jinzi. Lakini kama chupi ya nailoni za nini? Zinaenda tuka kila siku. Utakuta panda juu kama kimini.
Kocha anadai wachezaji uwezo mdogo.
Kocha yule pale hataki yule wachezaji, yaani kocha yule pale atoke pale. Yule kocha Yanga aje huku. Bala dili. Kwa sababu kocha Yanga atumii nguvu kubwa, atumia nguvu ya Nabi tu. Mpaka leo Yanga ana nguvu ya Nabi tu, hana nguvu nyingi.
Ni falsafa ambayo ameitengeneza Yanga lakini.
Nabi tu. Nabi peke yake. Toka atoke Nabi pale Yanga na furaha tu. Nabi ndo alisuka timu vizuri.
Lakini Romain Folz alishindwa kuitengeneza Yanga na wakamfukuza.
Ah, sio kweli. Sio kweli. Pale kuna majungu tu. Lakini Yanga makocha wenyewe tuwe wanne tu. Pacome, Maxi, nani? Diarra
Wana kijana Okello sasa hivi balaa lake ana moto hatari.
hajamuona.
Lakini tumemuona akiwa na Afcon na timu ya taifa ya Uganda.
Akimwona ndio tunatafakari si hivyo hivyo unaweza kumuona hivyo.
Tumemuona na Chani na timu ya taifa ya Uganda.
Sawa.
Tunamuona na Vipers pia.
Ndio tumuone hapa sasa. Tumuone na hapa tumjue kama kweli.
Mlimtaka lakini nyinyi.
Ah, sisi lazima tumtake, si hatuna wachezaji. Lakini hatukumtaka. Kama tungemtaka sisi tungefika bei.
Hamkuwa na hela inayosadikika.
Sio hela, hela yetu sisi tunaiangalia, tukiangalia huku Mama Samia, tukiangalia huku Tempo, unaona hii.
Mnaenda kuchungulia chooni. Inatoka itoki.
Nakwambia mwindi afanye biashara hasara. Mwindi afanye biashara hasara. Kwani kwa Mwarabu angenunua. Nakwambia kufa kwa popo. Maana popo ananunua yeye. Alafu mkimwona anafaa mnamlipa yeye.
Inasemekana Ahoua ameuzwa.
Sio award. Wengi watauzwa. Yeye mmoja atakauze sio anunue. Yeye mmoja atakauze sio anunue. Na yote hii ujinga ndio nao pale pale ule ule. Hiyo timu aiache.
Mo atoke sasa.
Mo atoke.
Mtapata wapi tajiri mwingine mwenye kujitoa kwenye mpira lakini?
Yupo hata mimi naweza kwenda. Ah, nakwambia mimi sinauza mashamba yangu mawili tu.
Mashamba mawili unaendesha Simba?
Ah, sio za mashamba. Kwani wewe mashamba mawili nauza mashamba yangu mawili.
Yeye ana viwanda vya juisi na ukwaju na maji.
Vyake hivyo na mimi mashamba yatakuwa yangu.
Anauza mpaka sabuni.
Eh, vyake hivyo. Basi kuna mipango tu. Kwani fadhili wapaka fadhili.
Wewe si watakuondoa mapema tu hata siku haishi.
Au niondoe mapema mwanzo mpaka mwisho, makombe yote naingia pale. Makombe yote. Mpaka kile cha ndimu nachukua kombe. Eh.
Yanga anakusana makombe tu.
Aya, Yanga anasema makombe.
Hataki masiala.
Na kweli. Lakini shaki chama mapinduzi.
Mapinduzi mmewatoroka kule, mtakutana nao mwezi wa 3 wanasema.
Na afadhali kwanza ilifanyika zuri sana lile. Afadhali tufunge Azam kuliko Yanga. Tungezomewa mpaka vyooni.
Mpaka vyooni.
Mpaka vyooni tungezomewa. Afadhali.
Mnaogopa sana Yanga.
Sio tunaogopa, hatuogopi Yanga, tunaogopa mashabiki wa Yanga. Wana maneno mabaya. Kwa ndio maana tunagawa tamu. Ah, lugha gani? Sio tugawa tamu.
Lakini si mnagawa utamu kweli?
Ah, sio kweli. Sio tunafungwa tugawe utamu bwana. Sio tunafungwa tu.
Mnamgaia utamu Azamu tu.
Ah, sio tunafungwa na Azam, hatujagaa utamu.
Ameumisi mai wenu.
Ah, sasa sio mai. Sio tuna sio kina mai. Yaani lakini
Ally Kamwe anakela.
itafika zamu yake.
Kuna mwaka itafika zamu yake.
Huo mwaka bado tu hamjajipanga, kila mwaka mkirudi mnatengeneza timu, nafikiri mtafikaje kwenye zamu yake?
Tafika. Mzigo mzito sio mtu nyeuza bebe. Tafika.
Vilio ni vingi lakini.
Vitaisha. Timu atachukua Mwarabu hizi vitaisha.